Akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakaokwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na watoto wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu na vitu vyetu, kwa kuwa inampasa kumfanyia Bwana sikukuu. Sema, kwa kuwa inampasa kumfanyia Bwana sikukuu. Kanisa linatakiwa litambue kwamba tunapaswa tumtumikie Mungu, ndiyo sikukuu yetu. Tunapomfanyia Bwana kazi. Hapa Musa anasema, anaulizwa, Musa, utakwenda kumtumikia Mungu wako? Anasema si mimi tu, naenda na watoto wangu, naenda na pesa zangu, naenda na kondoo zangu, naenda na mali zangu, naenda na jamaa zangu, naenda na ukoo wangu. Ndio maana tunatakiwa tumtumikie, sio sisi tu, na ndugu zetu watumike, na jamaa zetu watumike, na wazazi wetu watumike. Nani atakayefanya kazi hii? Ni mimi na wewe. Tutasimama kwenye nafasi yetu, tutatumika, tutamwita Bwana, atawafungua ndugu zetu, atafungua majirani, atafungua wenye magonjwa, atafungua wenye mateso. Piga makofi na vigelegele, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia furaha ya kumtumikia Bwana, wala sioni kuchoka. Nasikia kumtumikia Bwana, maana kutumika kuna faida. Hautabaki kama ulivyo. Kutumika kuna kufanikiwa, kutumika kuna kubarikiwa, kutumika kuna kulindwa. Unapotumika unalindwa na Bwana, maana wewe ni mtu wa heshima, maana wewe ni mtu wa furaha. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mpe sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Sasa tunaona Farao naye akasema nendeni. Hebu tuone faida ya kumtumikia, faida ya kumtumikia Mungu. Haraka na mimi nitarudia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 10. Kitabu cha waraka wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 10.
Waraka wa ngapi?
Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro,
Sura ya kwanza mstari wa
waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 10.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 4-10.
4-10.
Amen. Biblia inasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtalipokea taji la utukufu lile lisilokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Amen.
Ulitakiwa uokoke mapema. Mtumikie Mungu kwa nguvu zako, kwa akili zako, na kwa mawazo yako, na kwa afya yako. Mtumikie Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona faida ya kumtumikia, tutapata taji ya uzima. Hebu mwambie rafiki yako utapata taji ya uzima. Watakuwa na furaha watakaomtumikia. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 3:14, mstari wa 14 tu, anasema watakuwa na furaha. Watu wanaomtumikia Mungu wana furaha. Utawasikia wakinung'unika, utawasikia wakiwa wanagairi, utawasikia wakiwa wanabishana, utawasikia wakiwa wanagombana. Hawa wamejaa furaha, wanajua siri ndani ya neno la Mungu, wanajua ndani ya Mungu kuna siri, iko siri imefichika. Unapotumika ni kama uonekani, ni kama hakuna kitu unafanya, ni kama tu unahangaika, lakini iko siri ndani ya utumishi. Kuna siri ya Mungu imejificha, iko furaha. Siri ya kwanza.
Amen.
Dunia imepoteza amani, dunia imepoteza furaha, dunia imelewalewa, dunia imechanganyikiwa, dunia haina amani.
Maisha yako. Lakini sharti la pili ni kumtumikia kwa moyo wa kupenda. Ukimtumikia kwa moyo wa kupenda, basi utaona utafunguliwa na utasikia furaha ya Kristo ikiwa inandilima ndani ya moyo wako. Utasikia mshindo wa furaha, hofu zitaondoka, magonjwa yataondoka, mashaka yataondoka. Ninakualika leo, ninakuita leo, uje kwa Yesu akupe furaha, aondoe huzuni. Inawezekana umechoka, inawezekana umekata tamaa, inawezekana umevunjika moyo, lakini leo neno la Bwana linasema nitakupa furaha. Mwambie jirani yako iko furaha. Mwambie jirani yako kuna furaha. Haleluya. Akasema Yohana 12 mstari wa 26 tu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yohana 12:26 tu, mtu akimtumikia Mungu ataheshimiwa. Kanisa linaelekezwa kwenye utumishi, watu wanaelekezwa kumjua Yesu ili wamtumikie, ili wapate heshima. Ziko heshima za duniani, ziko heshima za wanadamu. Hizo ni heshima za muda, hizo ni heshima za kupita. Iko heshima ya Simba la wakabila la Yuda, Yesu anayenguruma kwenye kiti chake. Biblia inasema hata kwa fitina, hata kwa chuki, hatahubiriwa, hataacha kuhubiriwa. Huyo ni Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Anasema iko heshima, anasema kanisa likimtumikia iko heshima. Ukimtumikia hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Oh, mpigie Yesu makofi, nderemo na vigelegele. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, hatuna mwingine zaidi yake. Hacha tuinuke, jinsia za aina zote. Wanawake tumeacha kupika, tunainuka, tunaingia kwenye uwanja, tunasema habari za Yesu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Dunia ikatae, dunia ipinge, yeye atabaki kuwa Yesu, Bwana wa mabwana. Jina lake halitabadilika, na tukimtumikia yeye atatupa furaha, tukimtumikia hatatuheshimu, tukimtumikia hatatuacha. Acha dunia ikatae, acha dunia iseme, acha dunia inene, hayo ni ya kwao, lakini Yesu ni Bwana, lakini Yesu ni Bwana, lakini Yesu ni Bwana. Yeye atatuokoa, yeye ametuponya. Tuna neno la kusema. Piga makofi, ruka kwa Yesu, shangilie. Haleluya! Watu wa Mungu, hatuwezi kuiambia dunia kwamba Yesu hawezi, tutakuwa tunakosea. Tutaendelea kusema kwamba Yesu ni Bwana, ni mfalme wa wafalme, yeye ni mwamba, simba wa kabila la Yuda. Kama wewe umuoni anafaa, waache wanaomuona anafaa waendelee naye. Haleluya! Waache sisi tuendelee na Yesu. Yako manufaa tumeona, ziko baraka tumeziona. Tumeshindwa kunyamaza wanawake, nasi tumeingia ulingoni, tuseme Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema atawapa watu thawabu. Atakuwa na furaha wakati wanaomtumikia Mungu wana furaha. Utakuwa na furaha wakati tu unapomtumikia Mungu. Mungu atamuona afai si kitu mtu asiyetumika. Hapa ni hasara za mtu asiyetumika. Mtu asiyetumika ameambiwa hatakuwa na thawabu yoyote, wala hatakuwa na furaha. Mtu ambaye Yesu hajaingia moyoni mwake akajifunza kutumika. Mtu ambaye anatembea akasema mimi natembea mradi nina jina, mradi mimi naitwa fulani, mradi nina marafiki. Nataka kuambia ndugu yangu, wakati tulio nao ni wakati mgumu, sio wakati wa kubembelezana, ni wakati wa kuinuka na kusema namtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimechoka kutembea katika hali ya kawaida, nimechoka na Ibada za kusinzia, nimechoka na ibada za kulegea, nimechoka na ibada za taratibu za ajabu. Namtaka Yesu ambaye ni Bwana. Akiingia ndani yangu, mapepo yanatemka, yanahaka haraka, yanakimbia haraka, yanachomoka haraka, yananiachia. Namtaka huyo Yesu, namtaka huyo Yesu. Hebu piga makofi, huyo Yesu ashangiliwe. Akishangiliwa, anaachilia uweza, anaachilia mamlaka, anaachilia nguvu, toke mseto, anaachilia uweza na nguvu na mamlaka. Leo atamhudumia mtu mmoja ambaye analisikia neno la Bwana, ambaye anafungua moyo. Tukifungua moyo, tukimwachia aingie ndani, hatutakuwa kama watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi yako ya utumishi wewe ni ipi? Tumeona Azara anasema atapata thawabu kwa Mungu. Ukisoma Wakorintho 1 sura ya 3:15, atapata thawabu mtu ambaye hamtumikii Mungu, lakini anasema hatakuwa na furaha wakati wanaomtumikia Mungu wana furaha. Mtu ambaye hajamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake hana furaha. Anaweza akatembea akajitia moyo, anaogopa wachawi, anaogopa kurogwa, anaogopa kila saa, ana wasiwasi, maisha yangu yatakuwaje, ukimwi utanipata. Kila wakati anatamani kupima, anakuwa ni mtu wa mashaka, ni mtu anatembea na hofu. Acha hizo, njoo Yesu anakuita, njoo Yesu yuko hapa, anataka akuhudumie, anataka akusaidie. Usibaki kama ulivyo, yuko mahali hapa. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Na wewe unayesikia kwenye mtandao, nataka nikwambie Yesu yuko mahali hapa, atakuponya, atakusaidia, hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia. Oh, rabababa irabasakarabakoria, yuko mahali hapa ili atoe nguvu yake kwa ajili ya kuwaponya wengi. Anasema kitu cha tatu, Mungu atamwona hafai, si kitu, atamdharau. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Nani anataka kudharauliwa na Mungu? Nani anataka kukataliwa na Mungu? Nani atakaye kupatanisha wewe na Mungu? Ukimkosea Mungu atakupatanisha nani na yeye? Nani atakupatanisha na Mungu ukimkosea? Nani atakuunganisha na Mungu ukimkosea? Yesu ni mpatanishi. Unaposikia neno lake, kimbia haraka kwa Yesu, mwambie nipatanishe na Mungu. Yesu yuko hapa kukupatanisha. Anasema mtu akinikosea, nani atanipatanisha naye? Unajua hili fumbo ni kubwa. Hivi ukimkosea Mungu wewe unapatanishwa naye na nani? Umemkosea Mungu, wachungaji tunakuita njoo upatane na Mungu kwa njia ya kuokoka. Utaki. Nani atakupatanisha na Mungu? Nani atakupatanisha na Mungu? Kesi yako na Mungu utapatanishwa na nani? Unapogundua mtu wa Mungu umemkosea Mungu, ruka haraka kwa Yesu. Mwambie Yesu, nimekuja tupatane. Najua tunatembea sote lakini hatuko pamoja. Anasema mtu hawezi kutembea na mimi kama hatuko pamoja. Mtu hawezi kutembea na Yesu kama hawako pamoja. Wapo wasindikizaji. Msafara wa mamba na kenge wamo, wanatembea humo, lakini si wasafiri. Wale waliosemwa Kenya walisema, akasema daladala sijui wale wanajiita wenyewe ni watu gani wale? Makonda wa kule wenyewe wanajiita nani? Wa Kenya wana Kiswahili chao.
Dereva matatu.
Matatu. Wanasema matatu, wanasimama, anasema ingia kwenye gari lakini mimi siendi. Anapiga kelele kama umeshasikia hapo nani kwenye gari konda anavyopiga kelele. Haya, mwenge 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 mwenge, wanaokwenda wako wapi? Wanaokwenda Mbagala wako wapi? Ingia. Anakusukumiza wewe uingie, lakini yeye haendi. Wapo hao wanakuhimiza wewe kwenda tu, lakini wenyewe hawaendi. Na usikubali kuingia kwenye gari la namna hiyo ambalo na mwenye gari haendi.
Anaenda tu kumwaga abiria, yeye anaendelea na madhambi yake. Anahimiza tu, twendeni jamani, twendeni kwa Yesu, twendeni. Yeye yuko kushoto, macho yamegeukia kule, anakwenda kwingine kabisa. Haleluya! Ukimtumikia Mungu utapata faida. Kumtumikia Mungu kuna vitu vingi. Kitu cha kwanza anasema kuna aina tano za utumishi katika nyumba ya Mungu. Kuwashuhudia wengine. Utumishi ni pamoja na kuwapenda wengine, kuwaleta nyumbani mwa Bwana. Wale waliowakaribisha wageni, hebu tuwapigieni makofi. Hili ni andiko kabisa. Wamefanya vizuri. Endelea kuwaleta wengine na wengine. Na wewe tulie kukaribisha, leta na wewe mwingine. Haleluya. Endelea kukaribishana. Unakujaje nyumbani mwa Bwana na wewe ni mtumishi? Huwezi kumkaribisha mtu yoyote nyumbani mwa Bwana. Unawezaje kula chakula kizuri namna hii, kimeandaliwa, kina wiki nzima kinapikwa, kimeiva, leo kinakuja kupakuliwa, kimeiva, hakina ubichi. Unaacha kukaribisha wageni waje wale pamoja na wewe. Wewe ni mtumishi wa namna gani ambaye huwezi kuwakaribisha wengine wakaja kula chakula cha kiroho? Mbona tunakaribishana majumbani? Mbona tunaitana kwenye shughuli? Mbona tunaitana kwenye sherehe? Tuitane nyumbani mwa Bwana, tukaribishane nyumbani mwa Bwana. Njoo na mapepo yako yataondolewa, njoo na magonjwa yako yataondolewa, kwa jina la Yesu yataondoka. Njoo na mateso yako kwa jina la Yesu yataondoka. Hapa ni nyumbani kwa Bwana na wala sio nyumbani kwa mtu. Unajua nyumbani kwa mtu kuna masharti kwamba usiingie, mimi leo sihitaji wageni, lakini Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.